Balozi aliyechaguliwa na kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido kuwa mwakilishi wa nchi yake nchini Marekani, Carlos Vecchio ametangaza kuchukua udhibiti wa maeneo matatu nchini Marekani ambayo kidiplomasia ni mali ya Venezuela. Vecchio ameingia katika majengo mawili ya jeshi la Venezuela mjini Washington, huku waziri aliyehusika na masuala ya ushauri Gustavo Marcano aliyeteuliwa na Guaido akiuchukua ubalozi mdogo mjini New York, wakati waziri wa mambo ya nchi za nje wa Venezuela Jorge Arreaza ambaye ni mtiifu kwa Rais Nicolas Maduro amelaani hatua hiyo akiita kuwa ukaliaji haramu na wa kimabavu. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje wa Marekani amethibitisha kwamba serikali ya Rais Donald Trump imeridhia hatua hizo zilizochukuliwa na upande wa Guaido ambaye amemtambua rasmi kama kiongozi wa mpito wa Venezuela. Mwisho wa habari kutoka mataifa ya nje.